Mtazamaji wa Bienve TV, natumaini u mzima wa afya, lakini kama u mdhaifu wa mwili basi nakupa pole, ila nakutakia kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na utakuwa sawa. Ni kile kipindi cha Show Yourself, kipindi ambacho kinakufanya wewe kupata ndugu jamaa na marafiki ambao uliwahi kupoteana nao kwa muda mrefu bila mawasiliano yoyote. Na kwa sasa tumetembelea shule la Amitie ambapo kuna wanafunzi ambao waliwahi kupoteana na ndugu jamaa na marafiki na watakuwa kuwafahamu kwa majina yao, na pia utakwenda kufahamu wale ambao marafiki, ndugu, jamaa ambao waliwahi kupoteana nayo kwa muda huu mrefu bila mawasiliano na bila chochote kile. Asante. Mtazamaji wa kwetu, tupo ndani ya Show Yourself, kipindi ambacho kinakufanya wewe kupata ndugu jamaa na marafiki wale uliowahi kupoteana nao kwa muda mrefu bila mawasiliano na bila hata kuonana kwa muda wote ule.
Ya, kwa majina naitwa Enoch Jonathan. Mimi ni mwanafunzi wa hapa hapa Amitie na naishi katika kambi ya Nyarugusu katika kijiji cha H ya 3 zone ya 7.
Una ndugu jamaa na marafiki ambao uliwahi kupoteana nao kwa muda mrefu bila mawasiliano na bila kuonana?
Ya, unajua hii ni dunia na watu waga tunakutana kwa vipindi tofauti, na nafikiri toka nilivyoingia kambini 2004 nilishawahi kutana na ndugu na jamaa na marafiki tofauti tofauti. Pia nilivyoingia kwenye kambi ya Nyarugusu nishawahi kutana na ndugu tofauti tofauti, lakini kutokana na vipindi tofauti tofauti tukawa tumepoteana. Akiwemo Edmond, ni mtu fulani ambaye alikuwa ni chali yangu ambaye tulikuwa tunaishi naye, tulikuwa ni majirani, lakini niliwahi kusikia wameenda Mozambiki, lakini kuanzia wakati huo sijawahi kuwa na mawasiliano naye kivile. Na yupo kijana mwingine anayeitwa Didier, ni kijana ambaye nilikuwa nashiriki naye kanisani. Yupo mwingine ambaye anaitwa Best, ya nafikiri hao walienda USA, lakini kivile sijawahi kupata mawasiliano nao. Nishawahi kujaribu kuwatafuta mtandaoni kwa majina yao siwapati. Kwa hiyo kama watapata fursa hii ya kuangalia Bienve TV, wajaribu kunitafuta kwa jina la Enoch Jonathan. Nipo katika mtandao wa Facebook, pia WhatsApp nipo. Na namba zangu za WhatsApp nafikiri ni 07 46 05 36 57. Ya.
Asante mpenzi mtazamaji wa Bienve TV, nafikiri umekwenda kumsikiliza kijana huyo ambaye aliwahi kupitiana na marafiki wake hao ambao amewataja hapo kwa muda mrefu na bila kwa mawasiliano yoyote wala kuonana, na hajui kama wapo sehemu gani. Nafikiri tu anasikiaga lakini hajui kama wapo sehemu gani na hajaongea nao kupitia mitandao yoyote ile. Kwa hiyo nakuomba mpenzi mtazamaji, ukimsikia kupitia Bienve TV au ukitazama kupitia Bienve TV, chukua namba zake hizo za WhatsApp, jina lake hilo ambalo anaitwa Enoch Jonas ya. Utampata kwa majina hayo, nafikiri mawasiliano yenu yatakwenda kuibuka kama ilivyo kawaida. Asante. Tunaendelea, tupo ndani ya Bienve TV. Nafikiri kipindi chako ni kile pendwa cha Show Yourself. Tupo kwenye shule la sekondari ya Amitie na tumeenda kukutana na wanafunzi ambao wapo kwenye shule hili. Na nafikiri hapa tumekutana na kaka mmoja. Kaka vipi?
Poa poa.
Mzima?
Wa afya kabisa.
Vipi familia nyumbani?
Tunamshukuru hawa wazima wa afya kabisa. Sijui ya za kwenu huko.
Nafikiri uko katika kipindi chako pendwa cha Show Yourself, kipindi ambacho kinakufanya wewe kupata ndugu jamaa na marafiki ambao uliwahi kupoteana nao kwa muda mrefu.
Yes, is all a long story. Ni story ndefu kabisa ya ni wengi sana rafiki zangu tumeshapotea nao, sijui ndugu jamaa na marafiki ya. Saa hii story ni ndefu kidogo kufuatana 1 2 3. Ilikuwa katika mazingira ya kutatanisha sana kipindi tungali machalio wadogo wadogo sana, sijui 2011 hivi ndo tuliachana kwanza na rafiki yangu mmoja kwa jina anaitwa Mauridi Dangerous, sijui Masumbuko ya. Tulikuwa tukiishi kwa pamoja na kwa umoja, tulikuwa tumependana kweli ya. Ila ilitokea sintofahamu, sijui kuachanishwa kwa processes hizi za kwenda huko nchi ya tatu ya, ikatokea kama hivyo. So tokea kipindi alipotoka yeye hadi muda huu sidhani kama tuna mawasiliano yoyote ile ya. So nilijaribu kutafuta mawasiliano yoyote ile, sijapata mwafaka wote ule. So na nimejisikia faraja sana baada ya kukutana na Bienve TV ya. Yaani nimejisikia kuwa kupitia Bienve TV yawezekana tukapata mwafaka fulani wa kufanya nini, wa kuonana na jamaa langu.
Bienve TV. Ya, kaka vipi?
Poa, vipi hali?
Safi, vipi family nyumbani?
Family iko fresh fresh kabisa.
Yep. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Dennis B Balmin or Gerard.
Yep. Upo ndani ya Show Yourself, kipindi chako pendwa ambacho kinakufanya wewe kupata ndugu jamaa na marafiki ambao uliwahi kupoteana nao kwa muda mrefu bila mawasiliano au bila kuonana. Sijui kama ushawahi kupotelewa na ndugu jamaa na marafiki.
Ya Dares.
Kwa mazingira yapi ambayo uliwahi kupoteana nao?
Kwa nimewahi kupotezana na nani sister yangu for long time yani, kwa muda mrefu sana uliopita huko tokea mwaka 2009 yani hivi. Kwa hiyo tulikuwa tukitoka Nyarugusu kuingia pa camp Nyarugusu. So hivyo ilitokea one day tu akaenda huko, sijui alielekea wapi yani. So kwa hiyo long time hivyo tulipoteana mpaka sasa sijawahi kuongea naye.
Na hujui kama yuko wapi?
Yeah, Dares.
Ya, dada yako anaitwa kwa majina gani?
Anaitwa Tosha Akili ya.
Ya, upo kwenye mtandao wa kijamii?
Ya nipo.
Upo kwenye WhatsApp au Facebook?
Ya alright nipo.
Ya, Bienve TV kwa hapa kukuunganisha na ndugu jamaa na marafiki ambao uliwahi kupoteana nao kwa muda mrefu bila mawasiliano na bila kuonana. Kwa kupitia namba zako za WhatsApp na jina ambalo unalotumikisha kwenye Facebook, hivyo vigezo ndio ambavyo vitakufanya wewe kupata hao ndugu zako ambao uliwahi kupoteana nao. Na vinaweza kuwa vizuri kwamba utaje namba yako ya simu ambayo unatumikisha WhatsApp na jina ambalo unatumikisha Facebook.
Yeah, of course yes. Kwa majina ninayopatikana nayo na nili eti Facebook ni Gerard Abwe. WhatsApp namba ni 07 48 0 69 65 8 mwisho. At least hivyo hivyo kuna rafiki yangu mpendwa ambaye nimemlost tu kwa siku hizi akijulikana kwa jina la Zangele Maestro ya. But till now sijui kama yuko wapi yani.
Haujui kama yuko wapi na hakuna mawasiliano yoyote.
Yeah, that is.
Yep. Pia mlipoteana kwa mazingira yapi?
Tulikuwepo tu siku moja tu tumestay mwake ndani yani na house yake. Kwa hivyo aliniambia kwamba eti bro nisubiri kwanza hapo tu for new time tu nitarudi tena kwa niaba ya kuzungumza. So kivyo alivyoendaga mpaka sasa hivi sijui kama yuko wapi kwa maana hakurudi yani.
Ya, mpenzi mtazamaji, nafikiri unaendelea kutupata, tupo ndani ya Show Yourself, kipindi chako pendwa ambacho kinakufanya wewe kupata ndugu jamaa na marafiki ambao mliwahi kupoteana naye kwa muda mrefu bila mawasiliano na bila kuonana. Na kaka Gerard amesema kwamba aliwahi kupoteana na dada yake mpendwa ambaye anaitwa Tosha Kim. Walipoteana kwenye mazingira tatanishi ambao hajui na hajui kama yuko wapi, na kwenye mawasiliano wala hata hakuna mawasiliano yoyote. Pia na rafiki yake mpendwa Zangle Maestro ambaye nao walikuwa ndani afu akapotea kwenye mazingira hayo na hajui kama wako wapi. Ila nakuomba wewe dada yake mpendwa kama Tosha, rafiki yake kipendwa kama Zangle Maestro, ukipata Bienve TV nafikiri utaenda kumpata Gerard Perfect na utaendelea kuwasiliana naye kama kawaida na mawasiliano yataibuka kama mlivyokuwa awali. Asante, tunaendelea na Show Yourself na hapa tumekutana na kaka mwingine. Kaka vipi?
Safi, jambo.
Jambo, habari yako?
Ni nzuri, sijui ya kwako.
Ya kwangu mimi nzuri. Vipi family nyumbani?
Iko fresh, sijui wewe.
Mimi niko poa. Tupo ndani ya Show Yourself, kipindi pendwa ambacho kinakufanya wewe kupata ndugu jamaa na marafiki ambao uliwahi kupoteana nao kwa muda mrefu bila mawasiliano na bila hata kuonana. Sijui kama hao marafiki unao ndugu ambao uliwahi kupoteana nao.
Ya marafiki ninao, so tubaki kwanza nyuma, turudi nyuma kidogo. So nilikuwa na rafiki yangu anayetambulika kwa jina la Abedi. Ilikuwa ni kipindi fulani tupo kwenye shule la msingi Mapendo Primary. Tulikuwa tunarafikiana na jamaa yangu, tulikuwa tukiishi kwenye kijiji kimoja, mimi na rafiki yangu. So kutembea ilikuwa ni kwa pamoja. Kuna muda ulifikaga tukaenda malishoni kwenda kulisha mbuzi. Ikafika muda kwenda shuleni, jamaa sikumuonaga shuleni, so ikabidi mimi nirudi nyumbani kwenda kuuliza. Kasikia kwamba jamaa yupo ameenda Mozambiki. Kwa na rafiki yangu mwingine anaitwa Alexi. Sasa hivi mimi na Alexi ni muda na mwenyewe ni kama Abedi na mwenyewe. So jamaa aliendaga kwenye matibabu huko Dar es Salaam, hadi sasa hivi sijawahi kumuona wala kuwasiliana naye.
Upo kwenye mtandao wa kijamii?
Ya, nipo kwenye mtandao wa kijamii.
WhatsApp, Facebook?
Ya, Facebook nipo kwenye na WhatsApp nipo.
Labda jina gani unalotumikisha Facebook na namba hipi unayotumikisha WhatsApp? Labda siku moja anaweza kufanikisha kuangalia Bienve TV akakupata kupitia Bienve TV.
Ya Facebook naitwa Tibo Fazili. WhatsApp natumia namba ifuatayo 07 29 32 40 30 mwisho.
Ya, mpenzi mtazamaji wa Bienve TV, nafikiri tupo ndani ya Show Yourself, kipindi chako pendwa ambacho kinakufanya wewe kupata ndugu jamaa na marafiki ambao uliwahi kupoteana nao kwa muda mrefu.
Na tupo kwenye shule la sekondari Amitie, ndio tumekutana na wanafunzi kadha wa kadha ambao waliwahi kupoteana na ndugu jamaa zao na marafiki zao, na wanatamani sana na wanashauku sana ya kuwapata. Bado tunaendelea tu na kipindi chetu cha Show Yourself. Kaka vipi?
Poa poa.
Habari yako?
Ah, fresh kabisa.
Vipi family nyumbani?
Ah, family iko poa poa kabisa.
Iko poa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gerald Mpenda. Ya ndo majina yangu.
Gerard Mpenda ndo majina yako. Tupo ndani ya Show Yourself. Nafikiri labda kuna kipindi cha kupotelewa na ndugu jamaa na marafiki kwa muda mrefu bila mawasiliano yoyote au bila kuonana.
Ya nafikiri ndugu zangu ambao nishapoteana nao ni wengi tu. Ni wengi. Siwezi nikawataja eti niwataje ni wangapi, lakini ni wengi.
Labda unaweza kuwataja mmoja baadhi ya mwingine kwa majina yao.
Ya kwa majina kwanza ni marafiki watano. Marafiki watano. Wa kwanza anaitwa jina la Lubonga. Lubonga Bike Ombe. Wa pili anaitwa kwa jina la Gerard Mlondani. Wa tatu anaitwa kwa jina la Asmani Jean. Na wa nne anaitwa Wilonja Miongo. Wa tano anaitwa Adamu Muhammad.
Ya, kuna marafiki zako hao uliwahi kupoteana nao kwa mazingira yapi?
Nafikiri wa kwanza kama nilivyosema Lubonga Bike Ombe. Huyo rafiki yangu nilikuwa nampenda sana. Alafu tulivyozaliwa sisi tulizaliwa kama jirani. Alafu tukawa na urafiki wa karibu sana. Ghafla tu tuna miaka 15 hivi, nishangaa rafiki yangu tu kapotea ghafla, sijui alielekea wapi, sijui alienda wapi. Ghafla tu nikapoteana naye mpaka sasa yani. Na rafiki wa pili hivyo hivyo, tulikuwa shambani, kutoka shambani, bahati ya Mungu mwenzangu akapata fursa nzuri, wakaitwa eti kesho mnaenda wapi? Marekani. Alafu mimi kesho yake yani sikuwepo nyumbani. Nilitoka kidogo, mzee alisema tuende shamba, tukaenda shamba, kuja kuta hivi rafiki yangu wameshaondoka. Kwa hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho kuonana na rafiki yangu, mpaka hivi hata kwenye mtandao wa kijamii wapi sijawahi kuonana naye yani.
Ya, upo kwenye mtandao wa kijamii?
Kama kawa.
Unatumikisha WhatsApp, Facebook?
Ndio.
Labda ungetaja majina yako unayotumikisha Facebook na namba yako ya simu unayotumikisha WhatsApp, labda siku moja huyo rafiki yako ambao uliwahi kupoteana naye anaweza akaifuata BIENVETV akakupata wewe kupitia majina yako hayo na akakupata kupitia namba zako za simu.
Nafikiri kwa majina anaitwa Gerard Mpenda kama vile vile, WhatsApp Messenger unanikuta na Facebook. WhatsApp ni namba 0748840979 mwisho.
Ya, mpenzi mtazamaji wa BIENVETV, nafikiri umekwenda kuyapata maongezi aliyoyasema kaka kwamba aliwahi kupitiana na marafiki zake na marafiki zake ni kama wafuatao uliowataja hapo, na pia wewe kwa wewe unaotafutwa kama rafiki yake, nafikiri ukiangalia Facebook kwa jina aliyohitaji hapo, ukimtafuta nafikiri utaenda kumpata, na kwa namba zake za WhatsApp hizo hapo alizozitaja nafikiri utaenda kumpata vyema. Ya, nafikiri kipindi cha Show Yourself kinakwenda kufika tamata ya kwake, lakini kabla haijafika tamata ya kwake ningewaomba tu neno moja, kama itakuwa baadhi ya kwa kila mtu ambaye anaweza kuambia BIENVETV au watazamaji wa kwetu au kwa hao marafiki zenu mnao watafuta, labda kunaweza kuwa ambaye ana neno anaweza akaongea.
Ya, mimi nafikiri neno ninalo, na unajua tulipoanza kukutana sisi marafiki tulianza kukutana sehemu nzuri tu, alafu hatukuwa tunategemea labda tunaweza tukawa hivi, ila tunaomba tu Mungu atusaidie siku moja tuweze kukutana. So eti tuombeane mabaya, hapana, tuombeane mazuri ili Mungu atusaidie tuweze kukutana. Na nafikiri BIENVETV, kwa kila ambaye anaifuatilia BIENVETV atatuona na atasikiliza, hata marafiki zetu wakiwa wanaifuatilia vizuri vyema kabisa watatupata, watajua kweli marafiki zetu wana hamu ya kutuona na wana hamu ya kutusikia.
Labda kaka una neno?
Ya, na mimi pia nina neno. Waswahili wamesema hivi, kuna msemo ambao wanasema hivi, wewe unatafuta muda ili kuongea nao, wao wanasubiri wakiwa hawana la kufanya waongee na wewe. Kwa hiyo mimi saizi bado natafuta muda wa kuongea nao ambao nimewapoteza. Ila nawaomba wakipata fursa ya kuongea na mimi basi waongee na mimi, wanicheki kama nilivyosema WhatsApp, Messenger, hata Instagram kote tupo. Ya, nimemaliza nafikiri.
Kwa mimi la kusema ni kwamba kwanza nianze kwa shukrani kubwa sana kushukuru BIENVETV kwa kupata good opportunity ya kuweza kutafuta hawa ndugu zangu kupitia BIENVETV. So kupitia hilo niseme kwanza shukrani sana kwa BIENVETV. At least Nielekeze maelezo yangu kwa ndugu zangu ambao nilipoteana nao kwa long time ya kama ndugu yangu hapa Zangile Maeso and Datosha to so kufikia tu na nili Bienve TV waweze kunisearch by using my name James B Badman or Gerard.
Hata mimi vile vile na neno. So nishukuru TV kwa kutuunganisha leo na kwa kujumuika hapa shule letu la msingi ya Amitie. Ya niseme kazi nzuri, Mungu awajalie, na vile vile kwa vile ambavyo nimeongea kuhusiana na marafiki zangu ambao tumepotezana nao, nafikiri na natumai kwenye video hii wataenda kunicheki mi na watanitafuta kwenye namba ya WhatsApp na jina la Tibo Ifazili ndo natumikisha Facebook. So asante sana.
Yeah, nafikiri mpenzi mtazamaji wa Bienve TV, kipindi chetu cha Show Yourself kinakwenda kufika tamati ya kwake. Nafikiri unaweza kujiuliza kwamba mbona wameanza wengi lakini hatua ya mwisho tumefika wachache. Unajua mazingira tuliyopo ni mazingira ya darasani nafikiri, na kipindi ilivyofika tulianza na wanafunzi lakini bado walikuwa hawajatoka shule. Nafikiri walio wengi wamekwenda darasani kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo na ndio maana tumemaliza wachache. Lakini nafikiri kwamba utaendelea kutupata kwenye vipindi vyetu na kupitia kipindi chetu zaidi cha Show Yourself, kipindi ambacho kinakufanya wewe kupata ndugu jamaa na marafiki ambao uliwahi kupoteana nao kwa muda mrefu. Mtangazaji niite wako L William, na nilikuwa nikitembelea kwenye shule la sekondari Amitie kufanya mahojiano moja mbili tatu kuhusiana na wanafunzi ambao waliwahi kupoteana na ndugu jamaa na marafiki. Nyuma ya kamera nipo naye Hari. Tukutane tena siku kama ya leo. Bye bye.